Angekuwa mkuki ungeniua, binadamu anakuchukia akiamua. Maneno angekuwa mkuki ungeniua, binadamu anakuchukia akiamua. Maneno angekuwa mkuki ungeniua, binadamu angekuchukia akiamua.
Mambo vipi? Kama kawaida, mimi ni Muhidi Ndualaika, lakini nyuma ya kamera kama kawaida yupo Abdallah Lupa. Tumekuja leo katika hifadhi hii ya makumbusho ambayo hifadhi ambayo iliyokopo hapa hapa jijini Dar es Salaam, na tumekuja kuangazia mambo mbalimbali ambayo yalikuwepo hapa. Wewe kama wewe ushawahi kuhudhuria ama kutembelea katika hifadhi hii ya makumbusho? Kama hujawahi, hebu fuatilia makala hii ambayo vijana hawa ambao watanashati kabisa wameamua kuunga jitihada za rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kuhusiana na swala zima la utalii.
Maneno angekuwa mkuki ungeniua, binadamu angekuchukia akiamua. Maneno angekuwa mkuki ungeniua, binadamu angekuchukia akiamua. Maneno angekuwa mkuki ungeniua, binadamu angekuchukia akiamua. Maneno angekuwa mkuki ungeniua, binadamu angekuchukia.
Tufahamu kwamba utalii umegawanyika katika sehemu kuu nyingi. Kuna utalii wa ekolojia, utalii na utalii wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo Nyayo kama Nyayo, unaambiwa visit Tanzania with Nyayo. Naam, mtazamaji, nadhani kama unavyoiona nyumba jinsi gani ubunifu ambao uliotumika hapa kutengenezewa katika nyumba hii jamii ya Wairaq. Hawa Wairaki kwa uzuri zaidi unaweza ukastaajabu kutokana na jina la Iraq. Iraq tufahamu kwamba ni nchi ya kutoka kule Uarabuni, lakini hapa hapa, je, ilikuwaje kupatikana jina la Iraqi au jamii ya Wairaki? Kwa hiyo ukitaka kujua haya yote, fuatilia vijana hawa wa Nyayo watakuletea makala nyingi zaidi kuhusiana na swala zima la makumbusho eneo hili lote lilokuwepo hapa. Na tufahamu kwamba eneo hili kuna vijumba kadha wa kadha katika makabila tofauti tofauti, na utapata kujua kabila hili historia yake kwa ujumla. Mimi ni Muhidin Dualaika, huyo ni Abdallah Lupa.
Ili eneo kwa Wakinga ni kama tulikotoka kwenye nyumba ya walinzi ya ulinzi kwa Wabembe. Ni eneo la usuluhishi ambapo kitu chochote kikitokea, kuna mtu amemisbehave, wazee sasa wale wa mila wanakaa katika eneo hili, wanazunguka eneo hili, watajadili kilichotokea na watafanya maamuzi, apewe adhabu gani kulingana na kosa alilofanya. Kwa hiyo hii kwao ni mahakama sasa, ni mahakama yao ya asili. Lakini pia hawa na Makete wana nyumba ya handaki, tunaweza kuiona. Sorry. Hii ni nyumba ya handaki ambayo ni inajengwa katika jamii hii. Nyumba hii inaitwa Ngumbwe. Ni nyumba ambayo inatumiwa na mama na watoto. Wakati wanaume wanako kwenye vita wanapigana nje huko, mama na watoto wanakuja wanajificha hapa. Unaweza kuingia. Lakini pia nyumba hii
Jamani, tumeambia mama na watoto.
inatumiwa mama na watoto wakati wa vita, lakini pia Wakinga wanapatikana mkoa wa Njombe. Kule kuna baridi sana. Kwa hiyo sasa kipindi mama akijifungua akiwa na mtoto mdogo, anaweza akaishi na mtoto wake hapa akakaa naye huku mpaka anapoweza kustahimili ile hali ya hewa, watatoka na kuishi kwenye nyumba zingine. Hapa tunaenda jamii ya Wamwera. Tuko na Mwera hapa, atatuelekeza na mambo mengine atatukumbusha. Katika jamii zote tulizopita, jamii nyingi ambazo tumepita kule, tumeona baba ndiyo kiongozi. Ukija kwa Wamwera sasa ni tofauti. Hapa kiongozi ni mama. Kwa mfano kama tumesoma zile matrilineal system na patrilineal system, hawa wanafuata ule muundo wa matrilineal. Kwa hiyo wao mama ndo mwenye kufanya maamuzi. Lakini pia katika suala la ujenzi wa nyumba kwao tunasema ilikuwa ni communal activities. Na ukipita kwenye nyumba za pwani ni karibu zote zinafanana. Hii hapa ni nyumba ya Wamwera. Wanasema kuna wale wa pwani na wa Kisiwani nadhani. Ile pale, na tofauti yao ni uwezekaji. Hawa wamewezeka kwa kutumia nyasi, kule wamewezeka kwa kutumia nini za makuti. Yes. Yeah.
Kuna picha hizi ambazo zimeweza kuchorwa katika umaridadi ambao uliokuwa maridhawa kabisa. Na si wengine, si wazee, bali ni vijana kabisa ambao wewe kama wewe waweza ukawaona hapo katika runinga yako. Bwana, mambo vipi?
Safi. Habari.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hebu jitambulishe kwanza kwa majina yako hayo.
Kwa jina naitwa Habibu Saleh Omari.
Na picha kama hii wewe kama wewe imekuchukua dakika ngapi mpaka kutimiza?
Picha kama hii inachukua kama lisali moja.
Sawa sawa.
Ila hizi za kisu zinakuwa zinachukua muda mfupi, sio kama, yani tuseme sio kama picha ya kuchora na mkono kama ile. Inakuwa inachukua muda.
Kwa hiyo unavyosema kisu na mkono, ina maana kuna picha unachora na kisu na nyingine
Na unachora na mkono.
kisu hiki hiki cha nani nyanya.
Kuna visu special kabisa vya kucholea ndio vinakuwa vinacholea hivi.
Kwa hii kama hii sasa ina gharimu kiasi gani?
Yani kwa bei ya kununua kama hii tunauza 30,000 kwa bei ya kizungu, kwa bei ya Mswahili ni 15,000.
Unavyosema kizungu ni vipi sasa? Labda
Yani watalii wa kutoka nchi za nje, kutoka yani wageni wa kufikia, ila mzao hapa hapa ndo tunaweza tukamfanyia kwa bei hiyo 15,000.
Sasa mimi mzao hapa hapa nataka ninunue kwa shilingi 50,000, utakuniuzia?
Nitakuuzia sababu ni biashara.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana, hongera sana bwana.
Nashukuru.
Na huko masuala ya nani, naona kama kuna tausi hapo.
Hawa kuna mtu anatengeneza ndege, ila wanatumia trays za mayai wanazilainisha na mabox. Ndo wanakuwa wanatengeneza.
Na nani uimara wake ukoje?
Wima lake hii labda inaweza ikazingua kwenye maji. Kwenye maji ikikaa labda kwenye maji kwa muda mrefu ndo inaweza ikaharibika.
Sasa na mshafikiria kwamba kuweka ubunifu wa hali ya juu endapo kama mtu au maji yakiingia isiweze kumunyuka?
Hapana.
Sawa sawa.
Ndio hivyo hivyo. Ila kama hizi picha zinazochorwa kwa rangi ya mafuta unaweza labda yani unaweza ukaziosha na zisiwe na tatizo lolote.
Sawa sawa kabisa. Basi ngoja tuendelee mbele, tutarejea hapa.
Maneno angekuwa mkuki ungeniua. Maneno angekuwa mkuki ungeniua. Binadamu angekuchukia akiamua. Maneno angekuwa mkuki ungeniua. Binadamu angekuchukia akiamua.
Mtazamaji, natumai umejivinjari vya kutosha, lakini pia utakuwa umepata elimu japo kwa mukhtasari tu ya kujua ni jinsi gani watu wa makabila tofauti tofauti jinsi gani walivyokuwa wakiishi. Tumefikia na tamati ya makala hii, lakini ndiyo mwanzo wa makala mpya ijayo. Panapo majaliwa, tukutane tena siku nyingine. Hii ni Nyayo Media. Mtozi ni Abdallah Lupa. Mtangazaji wako ni mimi sahibu wako Muhidin Dualaika. Mathalam.